Kila mtu anastahili heshima, anastahili thamani ya kutambuliwa utu wake. Tukasema ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Tuliyasema haya katika itikadi ya chama chetu kwa sababu ndiyo dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Na wenzetu ambao si katika sisi, wako wengine ambao hawataki tuwataje katika mikutano hii. Kama hutaki kutajwa, jiondoe kwenye uchaguzi. Kama yupo mgombea udiwani wa upinzani CCM hapa Miburani, tunakuhesabu wewe ni shetani wa CCM, lazima tukutaje. Ukienda msikitini lazima useme audhu billahi minash shaitani rajim. Tukifungua mkutano wa CCM katika nyoyo tunasema audhu billahi minash shaitani rajim. Shaitani mwenyewe ni wewe uliyechukua fomu ya chama kingine dhidi ya CCM, wewe ni shetani wetu. Na ukienda kanisani utaambiwa watu wanatoa mapepo ndani ya makanisa, wanawatoa mashetani na lazima watajwe. Kwa hiyo dada yangu, mama yangu anayegombea kwa tiketi ya ACT, tutakutaja kwa sababu katika uchaguzi huu wewe ni shetani wa CCM. Kwa hiyo usiseme kwa nini natajwa, lazima utajwe, kwa sababu wenzako Chadema baada ya kuona kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea Watanzania maendeleo, walikubali kwa dhati kwamba hawatoingia kwenye uchaguzi huu kwa sababu hawana hoja, hawana hoja kwa Watanzania itakayokwenda kuwagharibu Watanzania, ili Watanzania wasikichague Chama cha Mapinduzi wakakichagua chama chao. Baada ya kuona hawana hoja, wakatengeneza sentence kwenda nazo kwa jamii ya Watanzania, eti no reform no election, hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Si kweli. Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, jambo la kwanza alivikuta vyama vya siasa haviruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara katika taifa hili, lakini aliwakuta watu wako uhamishoni katika nchi hii, akawashauri warudi katika nchi yao. Kina Lema wote walikuwa nje ya nchi, Tundu Lissu walikuwa nje ya nchi, wameikimbia nchi yao. Mama akawaambia rudini wanangu. Wakasema tunataka tukutane na rais, rais akakutana nao, wakaonyesha ABC wanazozitaka serikali ya CCM na Chama cha Mapinduzi wafanye ili wao waweze kufanya siasa. Wakakubaliana baadhi ya mabadiliko yakapitishwa, yakaridhiwa, na katika sheria za uchaguzi huu, katika mambo ambayo walikubaliana, Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM na vyama vya upinzani yamewekwa ndani ya sheria za uchaguzi huu ili uchaguzi uwe huru na haki kwa matakwa yao. Sasa leo Chadema anasema no reform, no election. Mabadiliko tayari mlishayaridhia na tumeyaingiza kwenye sheria za uchaguzi. Unaposema siingii kwenye uchaguzi mpaka mabadiliko, mabadiliko yapi? Ukweli wa jambo hili ndugu zangu, Chadema wameukimbia uchaguzi huu kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika taifa letu. Leo hii tembea kijiji chochote, huwezi ukakosa zahanati nchi nzima. Leo hii tembea kijiji chochote, huwezi ukakosa shule nchi nzima. Leo hii tembea jimbo lolote, huwezi ukakosa kituo cha afya. Leo hii tembea mkoa wowote, huwezi ukakosa shule ya sekondari. Leo hii tembea eneo lolote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwezi ukakosa shule ya VETA ama shule ama vyuo vya amali. Mama Samia hakuna sehemu ambayo kwa miaka 4 yake hajaifanyia kazi, ikiwemo miradi ya barabara TARURA na TANROADS, lakini pia miradi ya umeme.
Kwa hiyo Chadema wakasema tunasema nini? Mama Samia amemaliza kero za Watanzania. Wakasema tutoke na neno no reform no election, ili tusiingie katika uchaguzi, tujipange katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo wewe mama, kama hutaki kutajwa, jiondoe. Tutakutaja kwa rangi yako, tutakutaja kwa urefu wako, tutakutaja kwa wembamba wako, tutakutaja kwa matendo yako, kwa sababu ukiingia katika siasa jifanye kuwa msafi. Ukiwa mchafu katika siasa watu watayataja machafu yako, na ndio umeyataka mwenyewe. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo kama yeye naye hataki, ajiondoe katika uchaguzi. Chama cha Mapinduzi tumtangaze Mheshimiwa Kipanga kwamba ndiye mbunge wa jimbo la Mafia. Mambo mengine yaendelee ya kuwaletea wananchi maendeleo yao. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia katika wilaya yetu ya Mafia, tuna wajibu wa kumchagua kwa kura nyingi za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mko tayari wananchi wa Miburani kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mpo tayari? Mpo tayari? Kwa kazi kubwa iliyofanywa na QS Omari Juma Kipanga katika jimbo la Mafia kwa kipindi cha miaka 5, katika miradi yote ya kimkakati, miradi ya maendeleo haijapata kutokea. Uongozi wa miaka 5 wa Kipanga kama mbunge wa jimbo la Mafia haijapata kutokea. Amegusa sekta zote za miradi ya maendeleo katika jimbo letu. Mko tayari kumchagua QS? Natambua, naelewa, nafahamu, najua, hamna shaka hata kidogo na Gulam kuwa diwani wa kata ya Miburani. Kweli uongo? Kweli uongo? Mtamchagua Gulam kuwa diwani wa kata ya Miburani? Baada ya kuyasema maneno hayo, niombe nikukaribishe ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, Dadi Bwana Gulam, Dadi Karim, uje hapa wananchi wa kata Miburani waweze kusikiliza sauti yako.
Ona muungano unavyosonga mbele, tunamuenzi Karume na Baba Nyerere, miradi kila kona.
Mmemuona Bwana Gulam Dadi Karim? Sasa nikwambieni, mzee Dadi Karim ni mjomba wangu, lakini pia swaiba wangu. Akanambia nataka nigombee Miburani. Mimi nikachongea nikamwambia nenda kagombee. Alafu nikamfuata Gulam nikamwambia kachukue fomu. Aliposikia Gulam kachukua fomu akanifuata. Akanambia Albadawi, shida yako nini? Nikamwambia si uko AD ni ACT, Gulam si uko CCM, nyinyi si vyama tofauti. Katika CCM tukiamua kupambana sisi, Gulam anakaa upande wetu dhidi yako bila kujali we nani, kwa sababu katika CCM mtu kwanza, chama kwanza, utu baadaye. Akanambia kwa kweli katika kupigiwa kura za wananchi wa Miburani siwezi kushinda mbele ya Gulam, naondoka. Kakimbilia Kilindoni huko. Kakimbilia wapi? Kilindoni. Amefika Kilindoni kakutana Comrade Kijuju. Akanifuata tena, nifanyeje? Nikamwambia na mambo mawili tu, kujiuzuru na huko Kilindoni, waunge mkono vijana wako Kijuju na Gulam wapate udiwani, ndio umepata udiwani wewe, kwa sababu neema yoyote atakayoipata Gulam ndio neema hiyo hiyo ameipata Dadi Karim kama ipo katika udiwani. Neema yoyote atakayoipata Kijuju ndio neema hiyo hiyo atakayopata Dadi Karim kama ipo katika udiwani. Kwa umri wake, hawa ni walezi wake. Kwa hiyo ana wajibu wa kujiuzuru Kilindoni kama alivyokimbia hapa, ili vijana wake wapate heshima, wapate kumsaidia mzee wao katika umri wake wa utu uzima. Mmemwona Bwana Gulam? Mtamchagua? Mtamchagua? Mheshimiwa Gulam, wananchi wako tayari kukuchagua, zungumza nao kwa dakika chache.